Naitwa Zengo Pole, afisa maendeleo vijana halmashauri ya mji wa Geita. Tunapozungumzia swala la uwezeshaji wananchi kiuchumi kwa maana ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, hili ni swala ambalo ni agizo la kitaifa kwa maana ya kwamba halmashauri zote nchini zimeagizwa kutenga 10% ya mapato yake ya ndani kwa ajili ya mikopo kwa wajasiriamali hawa wadogo. Halmashauri ya mji wa Geita ni moja kati ya halmashauri hapa nchini ambazo zinatekeleza agizo hili tena kwa kiwango kikubwa kabisa. Ukiangalia katika miaka 3 hii ya uongozi wa awamu ya 5 kwa maana ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toka alipoingia madarakani, halmashauri mpaka sasa hivi imetoa kiasi kikubwa cha fedha ambacho ni sawasawa na bilioni 1 point ambazo zimekwisha kutoka. Labda tu kwa historia naweza nikasema ukianzia mwaka 2016 17 tulitoa milioni 432 na laki 9. Lakini mwaka uliofuata 17 18 tulitoa milioni 457. Na katika mwaka huu wa fedha ambao bado unaendelea mpaka sasa hivi tumetoa milioni 274. Kwa hiyo unaweza ukaona ni jinsi gani halmashauri ya mji imedhamiria kweli kuhakikisha wajasiriamali kwa maana vikundi hivi vya kina mama na vijana wananufaika. Kwa hiyo tumekuwa na huo utaratibu. Zipo changamoto mbalimbali ambazo kwa kweli tunakutana nazo. Moja kubwa ya changamoto ni ucheleweshwaji wa kufanya marejesho. Na ukiangalia katika hii miaka niliyoitaja, kiwango cha fedha kama ulivyoona kinakwenda bilioni 1. Lakini ukiangalia fedha iliyorudi bado iko chini. Licha ya kwamba juhudi tunazifanya kuhakikisha tunafuatilia marejesho hayo, kwa maana ya kwamba tunawafuatilia vikundi katika maeneo husika kuhamasisha urejeshaji wa hii mikopo pamoja na kuangalia utekelezaji wa miradi ya vikundi. Lakini bado changamoto ipo. Vikundi vinakuwa na sababu nyingi. Lakini nipongeze tu vikundi vya wanawake. Vikundi vya wanawake vinafanya vizuri sana kwa maana ya urejeshaji, wako mbele kuliko vijana. Vijana ni wazito. Vijana wana sababu nyingi. Lakini pia wamekuwa na malalamiko mengi ya hapa na pale. Oh, hatuna mitaji, hatuna ajira. Lakini bado tumeona kwamba sasa serikali inawapatia hii mikopo waweze kujiimarisha katika biashara zao, kwa maana ya kwamba watakuwa wamekava swala zima la ajira. Lakini bado wanaingia mitini. Kwa hiyo ni changamoto kubwa. Lakini tu nitumie nafasi hii kuomba wadau wote kwamba swala hili la mikopo hii ya vikundi kwa maana ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu sio la afisa vijana peke yake. Hili ni swala la jamii nzima kuhakikisha tunazungumza lugha. Kwa maana ya waheshimiwa madiwani, lazima na wao wazungumzie habari za vikundi kurejesha mikopo. Wadau wengine, taasisi, tuzungumzie habari hizo. Ili sasa tuone kisaikolojia pengine tunaandaa watu waweze kufahamu umuhimu wa kufanya marejesho haya. Lakini pia watambue kwamba serikali inawajali. Sasa kama serikali inakujali halafu unashindwa kufanya marejesho, maana yake nini? Unataka kusema serikali gairi kuendelea kutoa mikopo. Kwa hiyo lazima utambue mtu anapokujali na wewe sasa uone nimejaliwa, basi tumia fursa hiyo. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni eneo ambalo kwa kweli tunaona ni changamoto. Lakini tunayo mikakati kwa kushirikiana na viongozi mbalimbali kuanzia ngazi za mitaa, ngazi za kata, kwa maana ya UODC kwa ujumla. Tunashirikiana kwa pamoja kwa sasa hivi kuvimonita hivi vikundi toka vinaposajiliwa mpaka vinapokwenda kuchukua mikopo. Lakini pia tumekuwa na mafunzo kwa maana ya kwamba kabla kikundi hakijapewa mikopo tunakipatia mafunzo, tunaita intensive training.
Katika mafunzo yetu haya, kama muda utaturuhusu vizuri, yapo mambo kama 7 ambayo tunasema leo tuyapitie. Jambo la kwanza nitawagusia muijue hii mifuko Mifuko ya maendeleo ya vijana pamoja na mfuko wa maendeleo ya wanawake. Chimbuko lake ni nini? Kwa nini mnalengwa nyinyi kama wanawake na kwa nini mnalengwa nyinyi kama vijana? Hili tumekuwa tukiliona kwamba ni lazima tuwafundishe ili muweze kujivalue, muweze kujiona ni kwa thamani gani serikali imewaona na ikaamua sasa kumbe kuna haja ya vijana wapewe mikopo, wanawake wapewe mikopo, na kupitia nafasi hiyo nyinyi muione kama ni fursa kwenu na muithamini, na ndio maana tunataka tuwablashi hapa. Lakini kingine, tujifunze namna ya kuanzisha miradi, jinsi ya kuanzisha, kuendesha miradi ya uzalishaji mali ambayo kwenu ndio mnaifanya, kuanzisha na namna ya kuendeleza miradi. Hilo pia nitalizungumzia.
Hizi intensive training tunazozitoa zinalenga kuwajengea uwezo vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ili wanapokwenda kutekeleza majukumu yao katika vikundi waweze kutekeleza katika misingi ambayo inakubalika, kuepusha ubadhirifu, kuepusha kiongozi kutumia fedha za kikundi. Hayo yote tunayafundisha. Lakini pamoja na haya yote, unakuta kuna huruka tu za mtu ndani ya moyo wake. Hata kama umemfundisha mambo mazuri, lakini bado anakiuka. Kwa hivyo mafunzo haya mara nyingi yamekuwa ni mafunzo ambayo kwa kweli tunaona matunda kwa miaka ya karibuni hapa. Tunatoa mafunzo ambayo ni mazito, mazuri kwa vikundi na wanafanya vizuri, wanabadilika. Ndio maana tunaona hata akina mama wanajitahidi sana, na baadhi ya vijana, si wote, ambao hawarejeshi. Kwa hiyo elimu hii tutaendelea kuitoa hata tunapokupa mafunzo haya kabla ya kuingia kupata mkopo, lakini bado tutakutembelea kwenye maeneo yako tuhakikishe kwamba tunakupatia mafunzo tena endelevu. Kwa hiyo hili ni swala la jamii yote kuhakikisha tunasimama tuzungumze lugha moja. Ukweli mimi niseme tu, katika halmashauri ya mji wa Geita kuna sapoti kubwa sana, hasa ya mkurugenzi wetu Engineer Modest Apolinari. Yuko very supportive na hili. Kwa kweli mimi niseme tu, wana Geita, kama msipotumia nafasi hii kwa makundi haya lengwa, kwa kweli msitarajie kila siku itakuwa hivyo. Inawezekana akaondoka akaja mtu mwingine ambaye yuko against na hili. Kwa hiyo fursa hii inapotokea tuitumie vizuri, tusiitumie kwa nia mbaya, ili tuhakikishe vijana wengi wanaanzisha miradi yenye mlengo wa viwanda, na huko ndiko tunakotaka. Tunashirikiana na taasisi zingine, tunashirikiana na SIDO, tunashirikiana na taasisi zingine kama TFDA pamoja na TBS. Ndio mpango mzima tunavyotaka, kwa maana kwamba wanapozalisha katika mfumo wa viwanda wawe na bidhaa ambayo imewekwa thamani vizuri na inaweza ikauzika katika sehemu zingine tofauti tu na Geita. Kwa hiyo hii itatusaidia wajasiriamali kuhakikisha kwamba mji wa Geita unakuwa na viwanda vidogo vidogo vingi, na wajasiriamali sasa itakuwa ni fursa yao kwa ajili ya kujipatia kipato. Tunaona kama soko hili linajengwa, lina majengo mazuri, na haya yote yanawalenga wajasiriamali. Tunafikiria kwamba katika majengo haya kupitia vikundi hivi vinaweza kuzalisha vizuri na hatimaye wakawa na bidhaa ambazo sasa zitauzika mpaka nje ya nchi. Supermarket ile inayokwenda iliyojengwa pale ni kwa ajili ya wajasiriamali. Tunatarajia sana bidhaa zao ziwepo katika hilo. Kwa hiyo hiyo ni mikakati ambayo tunaweza kusema kwamba kama mji wa Geita kwa upande wa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, kwa kweli sisi tunawapenda sana na tunafikiri sasa na wao watambue kama wanapendwa, waweze kutimiza na kutekeleza yale ambayo wanaelekezwa kufanya. Wapate mikopo haina riba. Ukichukua milioni 5 unarudisha milioni 5. Ndio maana tunafika kwamba serikali imekuwa ni tulivu, inapenda wananchi. Tutumie fursa hiyo. Asante sana. Lakini mkataba huu umefanyika leo tarehe na penyewe msipajaze, si ndio? Siku ambayo fedha zitaingia tutaandika tarehe husika, kwa sababu unaweza ukaweka leo kumbe fedha Haijaingia, alafu sisi tunaanza kuhesabu. Kwa siku fedha zikiingia tunaandika tarehe husika. Kwa hiyo hapo pia utapaacha. Lakini kuna neno kati ya kikundi cha, unaandika jina la kikundi chenu kwa usahihi, kwa mwandiko mzuri. Mnapaona hapo? Ambapo itajulikana kama mkopaji kwa upande mmoja, kilichopo katika kata ya, andika kata yako unakotoka, sawa?